Mbombela Mpumalanga mpaka stesheni hapa tupo kuzungumza na wananchi. Yupo Dosa Suma pamoja na Juma Mwamba. Nyuso zao zimejawa bashasha kulingana na vile ambavyo walitazama kikosi chao cha Young Africans kikicheza na Augsburg pale nchini Afrika Kusini. Nimeambiwa kiprotocol nianze na Dosa, kisha wengine watanipa utaratibu ni nani afate baina ya Juma au Suma. Ndugu zangu, mmeamkaje?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kipekee kabisa tunamshukuru yeye kwa sababu yeye ndo alotenda nguvu na yeye ndo alotazama maajabu yake. Sisi leo tumekutana hapa, watazamaji wetu, wasikilizaji wetu kutoka nje ya nchi, ndugu yangu Proje kutoka Marekani nakushukuru sana, ndugu yangu Zaidi kutoka Marekani huku pia nakushukuru sana, rafiki zangu, swaibu zangu kutoka Zanzibar na Kondoa nashukuru sana. Ndugu zangu Jafeti, tumesafiri lakini kipigo
Mmechezea nyie, kulikoni?
ngoma ya kiume wanawake haiwahusu, ndio kauli tunaweza tukaisema hivyo. Ni mechi kubwa duniani, ni mechi kubwa Afrika, lakini vile vile ni mechi kubwa katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Jafeti, mimi nafikiri nyinyi waandishi wa habari kipekee ndio mmeingia kwenye historia bora kutoka tangu mnazaliwa na tangu nchi ya Jamhuri ya Muungano inapata uhuru. Leo waandishi wote ndio wameingia kwenye historia hiyo. Moja ni kwa sababu ya Yanga kucheza na timu kutoka Ujerumani. Tena si Ujerumani tu, kutoka kwenye nchi, kutoka timu inayocheza ligi kuu ya Bundesliga, timu ambayo inapata upinzani na Bayern Munich, timu ambayo imekwenda kukinzana kikubwa sana. Na ndugu yangu Jafeti, hili nenda kawaambie watazamaji wako na wasikilizaji wako. Augsburg ndio timu pekee iliyochukua point alama moja kwa bingwa wa Ujerumani kwenye bingwa, yani kwenye ligi ya Bundesliga. Sijui mnanielewa vizuri. Augsburg ndio timu ambayo imekwenda kuchukua alama dhidi ya bingwa wa ligi kuu ya Ujerumani.
Kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya
Ni miongoni, Bayern kapasuka na wengine kapasuka, lakini Augsburg ndio timu ambayo imekwenda kuchukua alama dhidi ya bingwa mtetezi wa ligi kuu. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza na sio jambo dogo hili, na ni jambo sana.
Wanaobeza kiwango cha Augsburg waelewe hilo kuwa si timu lele mama.
Wakasome kwanza kisha wauelewe mpira. Ni timu gani inastahili kufanyiwa kejeli na timu gani inapaswa kunani kupongezwa. Jafe, kucheza na timu kutoka nchi ya Ujerumani, tena ligi kuu ya Bundesliga. Juma, ligi ya Bundesliga ndio miongoni mwa ligi bora duniani. Chukua hii.
Exactly.
Ligi ya Bundesliga ndio miongoni mwa ligi bora duniani.
Inafahamika.
Ndugu yangu Isaac Isike, nenda kafanya hiyo tathmini. Ujerumani ni miongoni mwa ligi bora duniani. Isiposhika nafasi ya tatu itashika nafasi ya pili. Lakini nini wana Yanga wanatakiwa wajivunie? Wana Yanga watakiwa wajivunie sana na waendelee kumshukuru sana na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu rais wao ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, pamoja na kutoka taharuki kubwa wiki iliyopita, lakini amehendo, wananchi tuko imara. Unajua tu wapinzani
Inabidi nimgeukie Kisugu kwanza, yani
shida ya ndugu yangu yule ni mzungumzaji mzuri, lakini anatumia kelele kuwakilisha ujumbe wake. Ujumbe unatakiwa uwakilishwe by hoja. Usiwakilishe ujumbe kwa kutumia fujo na kelele. Sisi tunaposema ni bora, nyinyi waandishi wa habari mmepata kugundua hili. Leo hii nyote mnaizungumzia Yanga kucheza mchezo na timu kutoka Ujerumani inayocheza ligi kuu. Ni jambo la kujivunia sana kwa waandishi wa habari na ni jambo la kujivunia sana kwa mashabiki na wanachama wa Yanga, lakini vile vile kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano. Hii ni historia kwao ndugu yangu Jafeti. Aha.
Bana Suma, uko vizuri?
Naam. Bwana, niko poa asubuhi ya leo, niko stesheni, niko na hali, niko na nguvu, niko na afya tele, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Dosa anatupiga au anachozungumza anadhamilia?
Dosa anachozungumza ni kitu ambacho kinakwenda kutokea.
Mechi 15 Young Africans itangaze ubingwa.
Bwana, mechi 15 mimi naziona nyingi vile vile. Mechi 15 kwa Young Africa naziona nyingi. Leo sina maneno mengi, leo nataka niongee vitu vichache watu wavielewe, wakitoka hapa wajue kwamba mimi niliongea. Nataka kusema Yanga iko pre-season. Yanga iko South Africa. Yanga inacheza si chini ya mechi tatu nafikiri. Nataka niwaambie Yanga haiendi kucheza na wauza tende. Tulielewe hilo. Yanga haichezi na walima vitunguu.
Sawa jamani, Yanga inacheza mechi zake kwa kuonekana duniani kote. Mechi anazocheza Yanga na timu kubwa, mechi anazocheza Yanga zinaonekana. Kwa hiyo yasije yakaja yakajirudia tena yale maneno ya kusema Yanga imenunua, Yanga imechukua ubingwa wa magumashi, Yanga sijui imefanya nini na kadi nyingi, sijui marefali wamefungiwa. Yanga inaonekana pre-season yake, Yanga inaonekana game zake, dunia inaona, Afrika inaona, Tanzania inaona kwamba pre-season yake game zake ni zipi na zipi na zipi zinaonekana. Tarehe 24 tunakwenda kushuhudia tena mechi bab kubwa, mechi maridadi, Yanga nafikiri na Galaxy. Tarehe 28 tunakwenda kukutana Yanga na Kaizer Chiefs. Hivi vitu vyote viko wazi, hakuna mechi za kujificha ficha. Sasa wale wanaocheza mechi zao za kujificha gizani, alafu baadaye wakija kupigwa tano, tusije kulaumiana. Kwa sababu sasa tutaanzia tano kwenda juu. Hilo ndio naweza kuwapa angalizo.
Kwamba kuna watu wanacheza mechi bila taa.
Unacheza mechi hazionekani, alafu baadaye ukija kupigwa tano unakuja kusema eti ubingwa wa magumashi, eti ubingwa tumenunua, mara sijui kuna mfadhili anafadhili vilabu saba. Hiyo kitu haipo bwana. Nendeni mkasome katiba, nendeni mkasome sheria, mtajua. Sio mnabwabwaja tu kwenye vyombo vya habari mara sijui JSM nini, hakuna vitu kama hivyo bwana. JSM ni kampuni. Kampuni huenda imezamini timu kuitengenezea jezi. Hiyo ipo. Hiyo ipo kisheria. Ushafahamu bwana. Kwa hiyo Yanga nilichotaka kusema ina maandalizi bora, ina maandalizi mazuri kwa ajili ya msimu huu unaoanza. Nashukuru sana kwa hilo.
Umemaliza.
Nimemaliza.
Umeweka nukta kwamba ubingwa wa Young Africans mechi kadhaa tu inatangaza.
Nimeweka nukta hapo. Mechi kadhaa tu kama alivyosema Dosa kiongozi wangu, mechi 15 kuanzia mechi 15 kwenda mbele, Yanga anaweza kutawaza ubingwa.
Muda huo Simba mnaichukuliaje?
Ajipange kwa yake. Ajipange kwa yake, yeye aendelee kugombania wachezaji
Mnaanza naye hapa tarehe 8 kupimana mzani, kuweka mambo sawa, dimba la Benjamin Mkapa, na majira ni saa 1 usiku.
Moja ya jambo baya ambalo limekwenda kulifanya TFF ni kwenda kuweka mchezo wa dabi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kwani
Nyinyi waandishi mnauelewa thamani na hadhi ya dimba la Benjamin Mkapa. Lakini dimba la Benjamin Mkapa linahitaji wachezaji wenye hadhi, wachezaji wenye quality bora. Leo dimba la Benjamin Mkapa linakwenda kuwachanganya chemistry na PCM. Chukueni hiyo waandishi wa habari. Kuna vitu nyinyi hamtaki kuvisema. Msiogope kuisifia timu ambayo kuwa ni bora.
Dosa umetuvuruga chemistry na PS.
Aha.
Hatujaelewa hapo Dosa. Mbona tupitisha Dosa?
Hujaelewa PCM? Inawezekana na wewe umekuwa kama wale upande wa pili.
Yaani umesema chemistry afu ukaenda PCM.
Neno PCM neno la kisomi sana.
Au hapa kwenye chemistry kulikaje? Kumeteleza eh?
Ndugu zangu waandishi, timu moja ina Clatous Chota Chama. Timu hiyo hiyo ina Prince Dube. Timu hiyo hiyo ina Khalid Aucho, Doctor Football. Lakini timu hiyo ina goalkeeper bora barani Afrika, Djigui Diarra.
Akumbe ile CPA unaweza ukaibadilisha vile unavyotaka.
Vyovyote.
Unaweza ukamweka Azizi au Aucho utakavyo wewe, mapenzi yako ya
Yaani maana vyovyote utakavyotaka. Vyovyote. Vyovyote, vyovyote.
Yanga mna jeuri.
Sio tuna jeuri. Hatuna jeuri, sisi tuna kiburi. Yaani jeuri ni neno dogo sana. Kiburi ni kitu ambacho kimevuka mipaka.
Okay.
Ni neno la Kiarabu kibri hicho. Sisi tumevuka she.
Mipaka.
Kama yani sababu yoyote itakomleta Simba uwanjani tarehe 8 ni sababu za kikanuni na za kisheria. Lakini kama ingekuwa ni mamlaka yao, I swear for God, Simba singeweza kuleta timu tarehe 8. Brother, nilishai kuambia mara kwa mara, hakuna timu yoyote kwa msimu mmoja inasajili wachezaji 15 afu inakwenda kubatu na wachezaji ambao wamesettle kwa muda mrefu.
Ndio itaonekana kwa Simba Sports.
Simba tutampa kwa idadi. Yaani atakavyokuja ndivyo tutakavyofanyaje?
Mtagawa kulingana na idadi 8.
Kwa idadi. Tarehe ngapi itakuwa? Mwezi wa ngapi?
Mbona kauli za kikomando madafu hizo sasa?
Tarehe ngapi mechi? Mechi tarehe ngapi?
Tarehe 8 wa 8.
Mwezi wa ngapi? Chukua hiyo tarehe. Chukua hiyo tarehe.
Alafu tuifanyeje?
Tuna mamlaka ya kumfunga Simba goli zozote tunazozitaka. Tuna mamlaka ya kuifunga Simba goli zozote.
ndani ya hizo nane.
Yaani sisi hatuwezi kwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wako wana bale bale, alafu sisi ndio tunakwenda kushinda nao. Brother, tuna magenius ya football.
Yaani
Tuna magenius ya football. Tuna watu kweli kweli. Leo Afrika nzima inakwenda kushuhudia Mfungaji bora aliyobaki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye nchi ya Tanzania, Pacome Zouzoua, atakuwepo kwenye huo mchezo. Shida mtaki kuwakumbusha, Pacome Zouzoua ndio mchezaji pekee alomaliza kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa kama top scorer. Nielewe? Ndio mchezaji alomaliza. Isike nisaidie hilo. Nisaidie hilo. Baada ya kuondoka Karamoko, mchezaji alobaki ni Pacome Zouzoua. Lakini kama itoshi, tuna MVP wa ligi kuu ya Tanzania Stephane Aziz Ki. Na hii narudia tena kusema, najua watani wanaumia sana, wanachukizwa sana. Aziz Ki ndio namba 10 bora duniani 23 24. Isike utakasirika na utamaindi. Ndio namba 10 pekee kwenye mechi za ndani alofunga mabao 21. Na ndio namba 10 pekee kwenye ligi za ndani duniani.
Ni maoni yako.
Sio maoni yangu, takwimu. Takwimu zipo wazi. Upande wa pili kulikuwa na Saido yupo, alifunga goli ngapi?
11.
Aziz Ki ana goli ngapi?
21.
De Bruyne amefunga goli ngapi? Isike nisaidie, De Bruyne amefunga goli ngapi? Luka Modric, Jude, She. Kitu pekee kitachofanya Simba alete timu uwanjani ni kanuni na sheria, sio kwa matakwa yao. Sio?
Kwa matakwa yao.
Niwaambie sana mashabiki na wanachama wa Yanga, tunakwenda kutengeneza historia bora kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunakwenda kutoa salamu kupitia mchezo wa dabi. Tunakwenda kutoa salamu kwenye bara zima la Afrika. Tunajua tunaanza Burundi, tunaweza tukaenda Rwanda, lakini pia lengo letu ni kwenda kucheza na timu kutoka Misri na Morocco. Lakini pia hatutosita kuwakumbuka waliotudhulumu kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita, Mamelodi Sundowns. Tuna hasira nao, tunawatamani na tunawataka. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ondokeni na hili. Kitu pekee Simba kitachomfanya alete timu tarehe 8 ni matakwa ya sheria na matakwa ya kikanuni. Vinginevyo Simba Sport Club asingeweza kuleta timu uwanjani tarehe 8 mwezi wa 8 insha Allah.
Jean Otos alipiga utosi mmoja wa maana. Ule ndo utambulisho pekee ambao Young Africans wameona watoke nao kwa Jean.
Jiani bado yuko kwenye taratibu. Jiani yuko Jumanne yule kumbe.
Hata wewe mwenyewe kumbe ulikuwa
Bwana nimepata taarifa kumbe yule mtu anaitwa Jumanne. Nimepata taarifa yule mtu anaitwa Jumanne.
anaitwa Jean Otos Baleke.
Mambo yake yakikamilika ndio anaweza akafanana na huyo mtu unayemsema.
Yaani nyie mna Jean Otos Baleke, wenyewe wana Jean Charles Ahoua. Wanakwambia ni hatari.
Ukisema ni hatari, yuko gizani. Yuko gizani kwa sasa, lakini kuna timu iko mwangani. Yule mtu mambo yake yakikaa sawa atakwenda na mwenendo huo.
Hauogopi?
Waulize wao, hawaogopi?
Valenti na Uma.
Nasema waulize watu, unaosema watu wako gizani.
Hauogopi?
Shehe sema watu wako kwenye mwanga, watu wanaonekana Afrika, watu wanaonekana duniani.
Baleke unamzungumziaje?
Huyo ni Jumanne sasa. Huyo ni Jumanne. Baleke bado.
Ila akitambulishwa
Akitambulishwa tutambadilisha jina.
ataitwa
Jian.
akumbe unafahamu kumbe anaitwa Jean.
Jafet, mbona unataka mambo ya hivi haraka haraka? Au unataka tuanze kuburuzana saizi mara mahakamani, mara TFF, mara hatutaki sisi hizo habari bwana.
Na nani tena? Mburuzane na nani?
Wewe unajua bwana mambo unajiandaa na season, unajiandaa na ligi, unaitwa TFF.
Kwani ile ni mali ya
Hayo mambo ya Yanga yapo bwana, hayo sasa hivi mambo ya zamani sana.
kwa hiyo kuna watu wameburuzwa TFF.
Hayo mambo hatuyataki bwana Jafet hayo.
Kuna mashtaka. Kuna watu,
Unaburuzana na timu ndogo ndogo tena TFF mara mahakamani, mara FIFA, mara wapi. Hayo mambo Yanga yatakiwi. Hapo kisaini kimesainika.
kuna timu inaburuzwa mahakamani na kuna timu inaburuzwa TFF.
Yaani zipo hizo timu.
Yupi mwenye ahueni?
We chunguza tu hizo timu zipo nyingi.
Huku mahakamani, huku TFF.
Sisi hatutaki hayo mambo. Sisi hatutaki hayo mambo.
Hayo mambo ni hatari.
Hayo mambo yanatoa confidence kwa ajili ya msimu ujao.
Lakini shauri limekubaliwa mahakamani.
Shauri la nini? Kwamba
Ile hukumu,
inasemaje hukumu?
shauri limekubaliwa.
Shauri gani kwanza hujaweka wazi?
Kwani ulifahamu?
Hujaweka wazi.
Shauri yafahamu. Acha niende na Suma.
Ndugu zangu waandishi, hapa sio mahala pake pa kuzungumzia mambo ya mahakama. Tupo kwenye football, mpira una vyombo vyake, vyombo vyake ni bodi ya ligi, vyombo vyake ni TFF. Hatuwezi tukazungumza mambo ya mahakama, mahakama ipo ndani ya sheria. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wa habari, mnapokuja hapa swala la mahakama kidogo tuliweke nyuma. Lakini umemuuliza ndugu yangu kuhusu Jean Baleke, Isike na kutaja sana kwa sababu najua uko upande fulani.
Alipo kimpira.
Nataka kukuambia, nataka kukuhakikishia Hakuna mshambuliaji bora kwenye nchi hii kama Jean Baleke. Mtakataa, mtapinga na mtatukana. Lakini narudia tena kuambia ndugu zangu wa 15 TV, mpo hapa, chukueni. Nendeni mkamuulize bosi wenu Baleke mnamuonaje? Baleke amecheza mechi 18 za ligi kuu. Mechi 18 za ligi kuu amefunga mabao 17. There is no one like Baleke. Chukueni isike. Mechi 18 bao 17 kwa Jean Baleke. Hakuna mshambuliaji yoyote aliyekufanya haya mambo. Wote wengine waliwahi kufunga mabao 26 kwa msimu mmoja, lakini kwenye mechi zenye idadi kubwa. Nimezungumza Jean Baleke ndio mshambuliaji pekee kwenye historia ya nchi yetu. Amecheza mechi 18, amefunga mabao 17, ametoa assist 1. Brother, mkimtaja Baleke mjue mnamtaja Bull Striker. Sisi tunamuita kama Lewandowski.
Wewe ndo mwana Yanga pekee unayetambua uwepo wa Jean Othos Baleke.
Nimekwambia hivi na kuzungumzia Baleke. Sitaji Jean Baleke, na kutaja Baleke.
Kwani hapo ulikuwa unazungumza nini Dosa?
Baleke. Elewa, Jafe, usitake kuweka migogoro. Nimekwambia Baleke.
Mimi sijaweka migogoro ila nakuuliza.
Nimekwambia Baleke. Hakuna mshambuliaji yoyote ambaye amepita kwenye nchi yetu kwa kucheza mechi 18 kwa kufunga mabao 17 na assist 1.
Jean.
Hakuna. Huyo ni Baleke, na Baleke yupo pande huu, njano na kijani. Wanayanga mpo?
Tupo.
Tarehe 4 mwezi wa 8 insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunataka kujaza dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nini tunataka kujaza dimba la Benjamin Mkapa? Moja, tunakwenda kumwangalia miongoni mwa kiungo bora barani Afrika, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Lakini kama itoshi, tunakwenda kumwangalia MVP wa ligi kuu Stephane Aziz Ki, Messi wa Afrika. Kama itoshi, tunakwenda kumwangalia man of the match wa mechi ya juzi Yanga dhidi ya Augsburg, Max Nzengeli. Brother, Max Nzengeli msimu uliopita amefunga bao 11. Bao 10? Isika chukua hii. Nimefanya assessment dunia nzima. Hakuna winga yote aliyofunga mabao 11 kwenye ligi. Kwenye ligi. Mtachukia. Si mna mawinga wenu? Si mna mawinga wenu kinaonana, watajeni. Watajeni mawinga wenu. Lakini kama itoshi, tunakwenda kumwangalia beki bora wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ligi ya NBC, Ibrahim Bacca. Tunakwenda kumwangalia Dickson Job, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi. Wananchi, siku sio ya kukosa.
Dosa, tutunze muda.
Ni siku ya kihistoria. Jafeti, nataja watu wa mpira, sitaji takataka za Kariakoo.
Yaani nataka tutunze muda, kuna watu wengine kina Juma na wengine.
Jafeti, nataja wachezaji wa mpira, sitaji takataka. Nataja wachezaji wa mpira, sitaji.
Sikupingi Dosa.
Brother, nimalize.
Maliza, maliza, maliza.
Maliza, sikupingi.
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Najua watani zetu wanapitia changamoto mbaya, lakini tuwaambie sisi sio people, tutafanyaje?
Tarehe 8.
Sisi sio milima, tutafanyaje?
Tarehe 8.
Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tarehe 8 Simba tusipomfunga Jafe, tarehe 9 Mungu akikupa uhai njoo hapa, kuna zawadi yako.